J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel.
Hans Rafael Mombeki, tutazame Pacome, ndio jina ambalo kwenye wiki hii liko viral sana, yani limetembea kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii, kwenye vijiwe vya soka, kwenye meza ya magazeti, watu jina ambalo linazungumzwa zaidi ni Pacome. Pacome Day imefana kwa kiasi kikubwa. Je, mchango wake Pacome kwenye Pacome Day ni wa namna gani?
He was superb kwenye mechi ya juzi, na sio mechi ya juzi tu, karibu msimu mzima Pacome amekuwa ni outstanding player, top, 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 top performer kwenye kikosi cha Yanga. Unajua pindi Pacome anaondoka ASEC, mashabiki wa ASEC walikusanyika kusikitika, unajua, kuonesha huzuni yao kama ilivyokuwa kwa mashabiki wa Yanga walivyohuzunika baada ya Mayele kuondoka.
Kabisa.
Kwa Pacome ilikuwa ni too much kwa mashabiki wa ASEC. Ni MVP kwenye ligi ya Ivory Coast msimu uliopita, unajua.
Kabisa.
So huyu ni top player. Mafunzo yake ameyapata akiwa Sparta Praha ya Czech Republic. Technically amebarikiwa vitu vingi sana mguuni, ana nguvu za miguu, akili yake ni dribbler mzuri, akiwa ana mali ni ngumu sana kuchukua mpira mguuni. And ni versatile player, ile versatility yake aliyokuwa nayo anaweza kucheza position zaidi ya 4 uwanjani. By nature ni central midfielder, lakini anaweza akatumika kama advanced midfielder kama ambavyo Yanga wamekuwa wanamtumia chini ya Gamondi. So ni mchezaji mkubwa na muhimu sana kwenye kikosi cha Yanga.
Sasa tukitazama namba zake kwenye ligi kuu ya NBC mpaka hivi sasa na mabao 6 na assist 3. Kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika mpaka hivi sasa na mabao 3 na assist kama 2 hivi. Na assist 1 ambayo katika mchezo wa juzi dhidi ya CR Belouizdad. Hizi namba zake zinatafsiri nini?
Performance bora na consistency. Yaani kama mchezaji anafanya mara kwa mara means ana consistency. Na kiukweli mmoja kati ya wachezaji ambao wanaacha tone la mwisho uwanjani ni Pacome Zouzoua. Anakimbia eneo kubwa sana, anatumika kama funguo ku unlock defense ya timu pinzani, ana dictate tempo ya mchezo, anaongeza intensity kwenye kikosi cha Yanga, positioning awareness aliyokuwa nayo inawachanganya wapinzani. Kama nilivyozungumza kwamba ni press resistance, yani hata umpress vipi ni ngumu sana kuchukua mali. Top player.
Tumeona hivi karibuni watu wakimfananisha na Clatous Chota Chama kwa sababu nao kwa nafasi ambazo wanacheza kama wanashabihiana shabihiana hivi. Je, Pacome ana vitu gani vya ziada ambazo amewazidi viungo wengi washambuliaji kwenye ligi yetu ya NBC?
Mimi nadhani sitaki kumfananisha sana Pacome na Chama kwa sababu ni wachezaji wawili wenye sifa mbili tofauti, na ili Watanzania wanatakiwa kulijua. Staili ya uchezaji ya Chama na Pacome ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Pacome ni dribbler, Chama ni creator. Sio kama tunaelewana.
Ndio.
Pacome ni dribbler, Chama ni creator. Pacome ana uwezo mkubwa sana wa kudribble mali, lakini mguuni hana creativity kama ya Chama.
Kabisa.
Chama hana uwezo wa kudribble mpira kama Pacome, eneo kubwa sana la uwanja, yani kutoka kwenye zoni ya nyuma mpaka mbele kwamba anawapita watu. Hana huo uwezo kama aliokuwa nao Pacome. Lakini kwenye pasi za mwisho Pacome hamwezi Chama. Hivi vitu inabidi tujue kuvitofautisha.
Tofautisha hapo.
Kama nilivyozungumza, by nature Pacome ni central midfielder. Mara nyingi sana movement zake atakuja chini, atashuka kama namba 6 wa uongo, atachukua mali, ataanza kudribble.
Kabisa.
Atakwenda wide kama winga wa kulia, atadribble. Lakini tunavyotaja ile delivery ya mwisho kwenye box, pasi ya mwisho, that pass, Chama ni monster my friend. Chama ni monster.
Ni monster.
So kila mchezaji ni bora kwenye aina yake ya uchezaji. Sio kama tunaelewana.
Ndio.
Kila mtu ni bora kwenye aina yake ya uchezaji.
Kwa hiyo mimi mjadala wa kumfananisha Pacome na Chama kwangu mimi sidhani kama ni sahihi. Ndio maana nimewahi kumfananisha Chama na Azizi kwa sababu karibu aina yao ya uchezaji inafanana. Yaani wote ni creator. Mimi nataka kumfananisha mtu kwa quality zake na style of playing. Chama na Azizi ni sahihi kuwafananisha. Chama na Max sio sahihi kuwafananisha. Pacome na Chama pia sio sahihi kuwafananisha kwa sababu aina yao ya uchezaji ni tofauti. Lakini Azizi na Chama ni sahihi kwa sababu wote ni creators. Hivyo.
Sasa kwenye ligi ya Ivory Coast msimu uliopita aliweza yeye kuwa MVP. Kwenye ligi ya NBC bado anaendelea kuwasha moto. Unampa asilimia ngapi kuelekea kwenye kutwaa tuzo ya mchezaji bora wa ligi?
Huku kwenye ligi bado kuna competition. Kuna competition ya Pacome na Aziz Ki Nzengeli. Kwa sababu tusitaje mchango wa Pacome pia tukakumbuka mchango wa Stefan kwenye ligi.
Yes, kabisa.
Tunavyozungumza ligi tunazungumza Azizi this season ndo top scorer. Ni namba 10, kuna washambuliaji wengi namba 9, lakini Azizi ndo top scorer. Kwa mchango wake usiuchukulie poa. Usichukulie poa kabisa. Kwangu mimi kwenye ligi top performer this season ni Azizi. Kwenye CAF Champions League top performer this season ni Pacome na Likonza, kiungo wa TP Mazembe. I think hao watu kuna competition baina ya hao watu wawili. Sankara ishaondoka. Lakini ukinitajia kwenye CAF ni Pacome. Huku kwenye ligi NBC ni Azizi. No doubt iko hivyo. So itadepend na mechi zilizobaki, performance yao itakuwa vipi.
Sawa sawa.
Kama Pacome atakuja kwenye numbers atampita Azizi, inawezekana akawa MVP. Lakini kama Azizi atakwenda kuwa top scorer na anacheza namba 10, I think ana deserve kuwa MVP.
Sawa sawa. Pacome tumeona baada ya Karamoko kuweza kuondoka ndani ya ASEC Mimosas. Sasa kwenye msimamo wa wafungaji bora ya ligi ya mabingwa Pacome anashika nafasi ya pili. Nafasi yake iko na ukubwa kiasi gani kwenda kuweza kunyakua hii tuzo ya mfungaji bora ya ligi ya mabingwa barani Afrika?
Unajua mara nyingi sana mfungaji wa ligi ya mabingwa hawagi na goli nyingi sana.
Kabisa.
So Pacome inawezekana anahitaji goli zake nyingine kama 3 au 4 amalize business au top scorer. 3 au 4. Lakini msingi bado mechi zipo kwa sababu Yanga wana mechi ya mwisho na Al Ahly.
Kabisa.
Kama anaweza kuscore kwenye hiyo game means atakuwa yuko juu Sankara.
Anamfikia.
Na kuna mechi za quarter final 2.
Kabisa.
Kama atascore you never know. Kwa hiyo bado ana nafasi, ni yeye tu jinsi ambavyo atafunga magoli.
Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel inayotarajiwa kufunguliwa hivi karibuni. Tunatoa huduma ya malazi, chakula na vinywaji, mandhari nzuri ya kuvutia, ulinzi na usalama ndiyo mahala pake. Utapata free wifi, breakfast, vyumba vyetu ni self contained kwa bei nafuu sana. Tuna parking ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. Pia tunatoa usafiri kwa wateja wetu na ofa kabambe. Tupo Msamvu, jirani na ofisi za uhamiaji mkoa wa Morogoro. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0719941862 au 0711904762 na 0676409257. Sweet Africa Hotel, kukuhudumia ndiyo fahari yetu.